Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Naam, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuna kusudia kufunga markazi yetu likizo fupi, ambapo leo ni siku ya Ijumaa Safar 21 mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 15 mwezi wa 8 2025. Tunafunga markazi yetu hii kwa muda wa mwezi mmoja insha Allah. Na kama inavyofahamika kuwa kabla ya kupata likizo tunakuwa tuna ikhtibarat mitihani, Alhamdulillah tumemaliza mitihani salama, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutatoa zawadi kwa washindi wale ambao walioshinda zawadi insha Allah, kwa ile ambavyo alivyotuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa sio kikubwa ni kichache, lakini tunasema alhamdulillah. Kwa hiyo tutataja mshindi wa kwanza mpaka watatu, tutachukua zawadi yake hapo upande wangu wa kulia. Mshindi wa kwanza tutachukua zawadi upande wa kulia hapo kama inavyoonekana, na wa pili ya katikati, na watatu hii ya mwisho. Na nitatoa ofa kwa mshindi wa nne kwa sababu ijtihad, amejitahidi kutokana na ile kudra yake, nasema amejitahidi, kwa hiyo na yeye tutampa hadia inshallah. Kwa hiyo asabiqul awwal, mshindi wa kwanza ni Mustafa Abbas. Mustafa Abbas, unachukua zawadi yako hapo upande huo. Hivi ni vitabu vya aqida, vina juzuu tatu. Kakaa sehemu yako ilipotoka. Vina juzuu mistawa mitatu, kuna mustawa wa kwanza na mustawa wa pili na mustawa wa tatu. Kwa baada ya likizo inshallah tunakusudia kuviweka katika orodha ya vitabu vitakavyosomeshwa. Na mshindi wetu wa pili ni Jailan Hajj. Mshindi wa pili ni Jailan Hajj. Alhamdulillah, vijana wamejitahidi. Kwa tumeona tusiwaache bure, tuwafute wala ujasho kwa vile ambavyo alivyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Na mshindi wetu wa tatu ni Shuaib Abdullah. Alhamdulillah, ijtahad, amejitahidi biqadri istitaatihi. Na mshindi wetu wa nne ambao kama tulivyosema tutampa ofa kutokana na ile kudura yake, tunasema ijtihad, kwa hiyo tumwache bure na yeye tumfute jasho, amejitahidi. Kwa hiyo Shams Khamis naye achukue hadia yake. Na kwa wale ambao tulabu wote ambao waliojitahidi, sayajiduna hadia, watapata hadia kwa sababu ijtihadu, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, ingawa wengine wamefeli, lakini sema wamejitahidi kadri ya uwezo wao vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowafikisha. Anayefuata atakuja na yeye kuchukua hapo hadia inayofuata upande wa kushoto, upande wangu wa kushoto atachukua basmaik wahid wal halawa wahid. Anayefuata pia Sheikh Juma, kaa una zawadi yako.
Wewe kwa sababu una mitihani yako ambayo ya peke yako, kwa hiyo nawe utakuwa na hadia yako ambayo haihusiani na hawa. Na hawa ni wanafunzi ambao wana mistawa miwili tofauti. Kwa hiyo huyu mmoja naye kwa sababu ana daraja peke yake, ana mitihani ambayo ana masomo ya peke yake, ndio maana tujamshirikisha na wenzie. Kwa hiyo hao ndio vijana ambao wana mustawa mmoja wamefanya hivyo. Alhamdulillah, tumeandalia zawadi hiyo kwa vile ambavyo alivyotuwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo markazi yetu itafunguliwa mwezi ujao, mwezi wa 9 tarehe 20 insha Allah Taala. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.